Huu ni kutokana na rais wa sasa wa CAF ambaye anataka kubadilisha na kuongeza maendeleo ya vilabu vya Afrika, kwa sababu mashindano hayo yanakuwaga na pesa nyingi sana kama yalivyo ya UEFA kule Europe. Kwa hiyo ni mpango mzuri, nadhani wanapata ushirikiano mkubwa kutoka FIFA.
Lakini labda mzee Ismail Aden Rage, kuna watu wanasema kwamba kimtazamo kama maamuzi haya yamewalenga tu vilabu vikubwa, lakini hawajaangalia ukuaji wa vilabu kama vya kina Costi, kina Namungo na wengineo. Hawa wanaonekana kama milango imefungwa hivi kwa wao kwenda juu.
Hapana, watakwenda wakishinda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya nchini, watakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika ambayo yapo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wanataka timu sasa za Tanzania mojawapo, badala ya Yanga na Simba tu kila siku kwenda, basi na timu zingine ziende, Singida, Tabora United na mwingine yote anayeweza.
Lakini vipi mtazamo kuhusiana na ligi ama mashindano ambayo yako chini ya mashirikisho? Kwa mfano TFF ina ligi kuu soka Tanzania bara na ina kombe la Azam Sports Federation. Kwa mtazamo wako wewe na ujio wa haya mashindano, unadhani thamani itashuka ama itapanda?
Itaendelea kubaki hivyo hivyo kwa sababu mashindano haya ya Azam Federation ambayo sasa hivi nafikiri yanaitwa CRDB, Azam Federation, yataendelea kwa sababu yatakuwa yanaruhusu vilabu vingine vingi kushiriki.
CRDB. Lakini bwana kama mzee Rage, hii ligi inaonekana kama ni ligi ya watu waliojifungia, wamejikusanya watu wachache wenye nguvu ya misuli ya kiuchumi, wakafunga mlango kwa wengine wasiweze kupenya kwenye hii AFL.
Sio kweli, hiyo ni timu ambazo zina pointi nyingi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana unaona Simba na Yanga pia wameingia safari hii kwa sababu wamefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Na mtazamo wako unaona kwamba mazuri mengi yanakuja kupitia AFL?
Wala sio AFL peke yake, hata TFF hapa wanaendelea na mambo mengi mazuri, kwa sababu Sheikh, mpira wa sasa hivi ni wa sponsors au wadhamini.
Ndio.
Ukipata wadhamini wa maana wa kweli wenye uwezo wao, mnakwenda mbali, mnafanikiwa kabisa.